Pastor Ng'ang'a had a open air meeting ama wanasema crusade pale Maili 9. Lakini there is this guy who came, unajua mostly kwa hii crusade those people who are tainted ama those people are born again and they are in Protestant ama watu wa nini, unaonanga that they come then unasema shida uko nayo so that pasi ama ule mtu anasimamia that crusade anaweza kuombea. So kuna nini nyingine ikanishangaza. There's a guy is a man akasema ako na shida ya ball. Sasa nani alimpea ball? Okay, before niwacheze hiyo clip, hebu kwanza click that subscribe buttons then allow the notification buttons to be on. To produce any video like this one, YouTube itakuwa inakupea notification. Guys, now check this video.
Yako ni nini?
Niko na mimba mimi.
Eh?
Niko na mimba.
Eh?
Niko na mimba.
Ko?
Mimba.
Uko na?
Mimba, mimba.
Uko na mimba?
Mimba.
Mugeni? Kwani tuko wapi? Tuko dunia. My God.
Hayo ni maajabu hayo. So assume that you are pastor in that situation, in that context. So jamaa mwanaume anakam anakuambia ako ball. Will you pray hiyo mimba itoke ama utamwambia sasa tulia, wacha tukuombee utazaa mtoto salama salmini? Most of the time unaweza jiuliza, so hii bola alitoa wapi? Ni kurogwa alirogwa ama iliingia aje? Unajua pasi naye Ng'ang'a alicheka tu, but ningekuwa yeye ningemuuliza maswali mbili. Ball nayo ulitoa wapi? Hiyo ni mara ya kwanza. Na una expect kuzaa lini? Hiyo ni question ya pili. Alafu sasa question ya tatu ningeuliza huyu jamaa, ningemuuliza bwanake ni nani ama mchumba wake ni nani, kwa sababu huwezi pata mimba peke yako. Those are the question mimi ningegonga huyu jamaa nione ni kujibu gani atanipa kulingana na hiyo context. Kenya ama maajabu sana. Alright guys, up to there. Don't forget to subscribe. I'm coming back with the more trends that's happening along the online space. Bye bye.